Maana unajua
56, wacha nisome 56 hapa eh.
Isaya ngapi?
Isaya 56, Bwana asema hivi, shikeni hukumu mukatende haki, kwa maana wokovu wangu au karibu kuja na haki yangu hufunuliwa.
Eh, eh, eh,
Heri ufanye haya na mwanadamu ajashikae sana asiyasikie Sabato asizivunje, asizuie mkono wake usifanye uovu wowote, wala mgeni amba atenenaye na Bwana asiseme hivi, hakika yake Bwana atanitenga na watu wake, wala tutaoshi atanitenga na watu wake, wala tutaoshi. Asiseme mimi ni mtu mkavu. Kwa maana Bwana aliwaambia hivi, mtoshi wazoshika sabato zangu.
eh, mm,
Sasa namba tuseme kutoka 3
mm,
mpaka 4,
eh.
alafu kutoka 4 mpaka 5, hapo nifafanulie.
Isaya 56, 3 mpaka 5.
Yeah. 6 mpaka 3 mpaka 5 ufafanulie hapa mpaka.
Wacha nisome tena vizuri. Wala mgeni aambatanaye na Bwana. Sasa unasikia ukisema wala mgeni, ina maana kuna kitu kiko hapa. Si tungeanza hapa ndio tushikanishe vizuri.
Haya, anza hapo.
Moja inasema Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu ukaribu kuja na haki yangu kufunuliwa. Heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye sabato asizivunje, auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Wala mgeni aambatanaye na Bwana asiseme hivi, hakika yake Bwana atanitenga na watu wake, wala towashi asiseme mimi ni mti mkavu. Kwa maana Bwana awaambia hivi matowashi wanaozishika sabato zangu na kuyachagua mambo yanipendezayo na kulishika sana agano langu, nitawapa hawa nyumbani mwangu. Umesema mpaka 5.
5.
Nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina lililo jema kuliko kuwa na wana na binti. Nitawapa jina lidumulo milele lisilokataliwa mbali. Sasa pointi yako ni gani hapa?
Point. Sisi ni wanadamu, tunamcha Mungu sote. Na tunaenda kanisani, wengine wanaenda, yani tunaenda kanisani, tunamcha Mungu.
Mm, mm,
Je, wale watakuwa hawazingatia sabato yake watakuwa pande gani?
mm. Wale ambao hawatazingatia sabato ya Bwana, ndio swali lako, watakuwa wapi?
Sabato yake ya Bwana. Yes.
Sasa nashukuru ni swali nzuri, na hata nafikiri ndio Mungu ameniongoza nikatembea na kitabu kingine hapa, tutakiangalia tu wakati waje ukifika. Lakini watakuwa wapi? Hiyo ndio swali.
Yes.
Mungu, unajua Mungu anapopeana hukumu zake, maagizo yake, Mungu alipeana ili wanadamu wafuate.
Huh.
Yaani unajua amri ni kama kioo.
Ndio.
Kioo unajua huwezi ukiangalia kioo upate uko na sima ya jana hapa, utaiona tu, lakini kioo itakupanguzia.
Unapanguza.
Ni wewe mwenyewe utaona ndio urekebishe.
Yeah.
Kwa hivyo amri Mungu ametupatia ndio zitu govern, zituendeshe katika njia yake.
Yeah. Yeah.
So yule ambaye hatashika sabato ama hata abudu Mungu katika siku ya sabato, swali lako linakuwa atakuwa wapi?
Wapi?
Huyo atakuwa ni mtu mwenye kupotea. Kwa sababu gani? Hakukubali kushika amri ya 4 ya Mwenyezi Mungu ambaye anasema ikumbuke siku ya sabato itakase. Katika amri 10 za Mungu hakuna sheria nyingine Mungu anasema kumbuka, hakuna, ni hiyo tu. Kwa hivyo atakuwa wapi? Atakuwa wa kupotea kwa maana amekataa kushika hiyo. Na ndio sababu unaona katika hiyo Isaya hiyo Mungu anatuonyesha mpaka mbinguni itakuwepo. Katika Isaya 66 kuanzia hapa 22 anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Kwa ni mbinguni. Kwa hivyo kama hauta practice kushika sabato ukiwa hapa duniani, Mbinguni je, itakuwaje? Unaona kutakuwa na mtihani.
Shida ya.
Maana huku practice tukiwa hapa, Mungu ametupatia tu practice tukiwa hapa. Ndio tutakapofika mbinguni tutakuwa tunaendelea hiyo. Lakini sasa mtu alizoea kushika Ijumaa ambao Mungu hakusema.
Mm.
Katika Korani Mungu amesema Ijumaa endeni mtaje jina la Mungu alafu mtoke huko. Hajasema msifanye kazi yote. Maana agizo ambalo Mungu amepeana tu, siku ambayo Mungu amesema mtu asifanye kazi yoyote ni siku ya Sabato. Siku ya Jumapili Mungu amesema fanya kazi. Lakini sasa wanadamu wakawa contrary. Mungu akasema hivi, wanadamu wakaenda hivi. Na ndio sababu unaona Mungu anawahukumu. Maana unajua hiyo swali ni nzuri alafu ni iko na majibu marefu.
Si ndio?
Unaona katika Ezekiel.
Mm. Unajua sisi tunaenda na masomo na vitabu, lakini sasa hatujajua maana yake. Unajua hivi? Unajua tunaenda na vitabu na masomo, lakini hatujajua maana yake.
Sasa hatujajua.
Maana yake.
Ndio Mungu anasema hivi, hii ni Ezekieli 22
Mhm.
kuanzia 26.
Mm.
Mungu anasema makuhani wake wameihalifu sheria yangu. Makuhani makuhani.
Makuhani yeah.
Unajua tukisema makuhani saa hii ni mabishop, mapasta, mapadri.
Mhm. Pastor, yes.
Makuhani wake wameihalifu sheria yangu.
Yeah.
Na unasikia anasema makuhani wake, si makuhani wangu.
Mm-mm.
Mungu ako na makuhani wake, lakini kuna makuhani wake wa huko wengine wa pande ya pili.
Wa pili.
Ndio Mungu anasema hawakushika sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote.
Mm. Yeah.
Wala, usikize point hapa, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Mhm.
Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetoa unajisi kati yao.
Mm.
Kwa hivyo makuhani ndio wana play part kubwa. Wamekosa kufundisha waumini katika kanisa, katika misikiti.
Yeah.
Wamekataa kuwafundisha watu wajue sabato ya Mungu ni takatifu. Sasa Mungu anasema mimi Mungu nimeonekana kitu najisi mbele yao, mbele ya waumini. Maana muumini akitoka pale, tuseme aende, mfano acha nitaje tu, aende Redeemed Gospel siku ya Sunday, aende Winners, aende Deliverance, aende Akorino, aende gani, aende Legio Maria, aende Catholic.
Mm. Mm.
Hajafundishwa kupambanua kujua kwamba hii Sunday hii si siku ya ibada. Hajafundishwa hiyo.
Hapana.
Amefundishwa tu ni kuja kumwimbia Bwana, kucheza na kwenda nyumbani.
Baba.
Lakini Mungu anasema makuhani ndio wamekataa kufundisha washiriki. Ndio unaona makuhani saa hii kitu ambacho wanafundisha washiriki, na ndio sababu unaona hata walienda kwa wakubwa, ati mtufungulie watu waende kanisani, maana hatuna zaka, hatuna sadaka.
Mm.
Ile kitu ambacho kikubwa wanafundisha watu ni
Pesa.
kutoa pesa. Sasa wewe umefanya kazi yako hapa, yeye anakuambia lete hivyo, bariki kanisa hivyo, Mungu atakuongezea.
Hivyo.
Wewe unatoa, yeye anabaki akiendesha magari makubwa, wewe unapita hapa na tuktuk.
Mm.
Ama saa zingine umekosa unaenda mguu.
Ndio.
Yaani watu wametumainishwa mambo ya uongo na manabii wa uongo. Ndio Mungu anasema makuhani wake hawajafundisha watu, makuhani wake. Laiti wangefundisha watu wangelijua. Maana wangelifundisha watu aje? Wangeliwafundisha watu hivi. Hii ni Ezekieli 20:12. Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Kwa hivyo sabato ni ishara kati ya sisi na Mungu. Ukisema uko na Friday ama uko na Jumapili, ni ishara kati yako na nani? Maana Yesu anasema mwana wa Adam ambaye ni Yesu Kristo anasema mimi ni Bwana wa Sabato.
Yes.
Lakini makuhani wakakuja wakaambia watu Yesu anasema yeye ndiye Sabato. Hakuna andiko kama hiyo kwa Biblia. Hakuna andiko linasema Yesu ndiye Sabato. Yeye ni Bwana wa Sabato. Kama vile nitoe mfano, kuna basi iko hapa ya Simba Coach.
Mm.
Kuna dereva wa Simba Coach. Sasa wewe utasema ati niko na dereva wa Simba Coach, sasa niko na Simba Coach. Hapana.
No.
Dereva akiamua kukaa, itakaa tu hapo mpaka wakati ataenda.
Yeah.
Kwa hivyo Bwana wa Sabato, Yesu anasema yeye ndiye Bwana wa Sabato.
Mm.
Swali, Bwana wa Ijumaa ni nani? Ni Muhammad. Swali la pili, Bwana wa Jumapili ni nani?
Yes.
Sio Yesu.
Ni nani sasa?
Hapo sasa. So unaona hii ingine itakuwa ni rahisi kujibu.
Yeah.
Lakini unapofika hapa inakuwa kizungumkuti.
Mm.
Na hata ufanye mtihani, uende tuseme labda umekaa na pasta wako ama mzee wa kanisa, mzungumze kuhusu amri za Mungu.
Mm. Mm.
Utakapozungumza amri ya kwanza haitakuwa na mjadala, amri ya pili haitakuwa na mjadala, lakini utakapofika amri ya nne, hapo ndio kutaanza mjadala, vuta ni kuvute, vuta ni kuvute.
Mm. Mm.
Bwana wa Jumapili ni kanisa la Katoliki. Ndio hivyo, yani nimeenda tu ukweli vile ulivyo.
Ule ukweli.
Bwana wa Jumapili ni Catholic Church.
Ni Catholic Church.
Na wakati unasikia Mungu akisema makuhani wake, anazungumzia makuhani wa kanisa la uongo la Roman Catholic.
Okay. Yeah.
Na kanisa hili la Roman Catholic liko na watoto. Unajua Mungu analizungumzia hivi kanisa hili la Roman Catholic. Na sijui ndio Mungu aliniongoza nikabeba hii kitabu cha Roman Catholic. Nitakuthibitishia hapo kitu. Mungu anapozungumzia kuhusu kanisa Catholic analizungumzia hivi. Ufunuo 17, katika zile DVD utaona kuna moja imeandikwa Babeli ya kiroho.
Yeah.
Nimeeleza sana kwa uwazi kuhusiana na somo hili. Kwa uwazi sana na kwa undani.
Mm.
Mungu anapozungumzia kanisa Katoliki analizungumzia, analiita hivi: na katika kipaji cha uso wake, ama acha nianze hapa. Akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kwa hiyo Mungu anapozungumzia kanisa Katoliki anazungumzia kahaba. Kahaba ni mwanamke ambaye anakaribisha wageni badala ya mume wake kulingana na kitabu cha Ezekieli 16:44.
Yeah.
32 samahani. Ni mke wa mtu azinie akaribisha wageni badala ya mume wake. Huyo ndio kahaba. Kwa hivyo ameolewa lakini anaenda nje.
Mm.
Huyo ndio kahaba.
Kaba.
Sasa Mungu anapozungumzia kanisa hili anazungumzia kama kahaba mkuu. Kwa nini ni kahaba? Maana ameacha mume wake. Mume wa kanisa ni nani? Ni Kristo Yesu.
Yes.
Kwa hivyo ameacha Kristo akaanza kufuata watu wengine, miungu mingine, na akajijazia mambo yake mwenyewe. Kwa hivyo ameachana na Kristo kabisa.
Kabisa.
Sasa Mungu akimwangalia anamzungumzia kama kahaba mkuu.
Mm.
Maana hii ni prophetic, ni kitabu cha kiunabii.
Yeah.
Sasa huyo kahaba mkuu anasema aje? Ameketi juu ya maji mengi. Maji katika Bible prophecy yanasimamia watu. Hata ukisoma tu hapa ndio hii 15 nasema, kisha akaniambia yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kwa hivyo maji yanasimamia watu. Kwa hivyo ni kahaba amekalia watu. Na mwanamke katika Biblia anasimamia kanisa.
Yeah. Mm.
Sasa ni kanisa ambalo Mungu analiita ni kanisa kahaba. Akifika fungu la 5 anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Kwa hivyo hiyo jina la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Hii kanisa hii inaitwa Babeli mkuu na ni mama wa makahaba. Ukisikia ni mama wa makahaba, yeye ni kahaba, alafu amezaa nani? Tukahaba. Ndio maana anaitwa mama wa makahaba.
Wakahaba.
Yaani ni kahaba na amezaa tukahaba.
Na mama makahaba.
Ne, amezaa tukahaba twingine. Kwa hivyo ni kanisa ambalo limezaa tukanisa twingine ambato tunafuatana na maamrisho ya mama yake.
Na mama.
Mfano, Biblia imemuita Babeli, Babeli mkuu.
Mhm.
Kwa nini akaitwa Babeli na ni kanisa Katoliki? Na Babylon si ilikuwepo kitambo ikaisha?
Mm.
Sasa mbona inaitwa Babeli?
Ile
Ina maana imechukua tabia za Babeli ikalete katika kanisa.
yes.
Tabia za Babeli ni kama gani? Nitaje kwa uchache.
Mhm.
Karibu, karibu mzee. Tabia Babeli moja ni gani? Babeli walikuwa na tabia ya kusema mtu akifa anaweza akasikia ameenda mahali pema peponi.
Mm.
Kanisa Katoliki likaweka kitu kinaitwa purgatory. Nafikiri umesikia kitu kama hiyo. Ukisoma catechism inazungumzia kuhusu purgatory. Purgatory ni pale mtu hata kama alikuwa mhalifu. Na ndio sababu utaona viongozi wengi wa kidini, wa kiserikali, wengi ni wa kanisa hii ya Katoliki. Awe mfisadi, awe mwizi, awe muuaji, maana akifa jamii yake wanaweza wakalipa kitu inaitwa indulgences. Wakishalipa, padri anaweza akaomba. Maana amekufa kwa mahali anawekwa purgatory, anachoma chomwa.
Mm.
Padri anaweza akaomba akatolewa purgatory, akaingizwa mbinguni.
Mbinguni.
Hiyo ni elimu ya Kibabeli, si ya Biblia.
Elimu ya kibabeli.
Ndio sababu unaona si ya Biblia.
Si elimu ya Biblia
Sasa kwa nini aitwa Babeli? Amechukua hiyo tabia akaweka kanisani.
kanisani.
Ndio unaona watu saa hii asilimia kubwa. Hata nafikiri hata wewe labda ukiuliza mtu akikufa anaenda wapi, utasema ameenda mahali pema peponi.
No, sikujua vile maisha yake ilikuwa.
Sasa unajua wanasema kama hajaenda peponi, si wanasema ameenda jehanamu.
Sijui maisha, unajua kusema mtu ameenda peponi, hukujua life yake alikuwa akiishi maisha gani.
Ina prove point hii ya kusema hivi, hatukujua maisha yake alikuwa aje.
Ana mm, yeah, yeah.
Labda alikuwa mwizi. Tunasema amekufa, huyo ameenda jehanamu.
Aha. Ameenda Mungu, yeye na Mungu wake anajua pale ameenda.
Lakini makanisa wengi ama watu wengi wanajua mtu akifa anaenda mahali pema peponi.
Mm. Oh, yes.
Ndio nasikia rest in peace. Hiyo ni tabia ya Babeli, si ya Biblia.
Yeah. Babeli. Si ya Biblia.
Mtu akifa amekufa. Na ndio sababu unaona Biblia, acha nikusomee fungu moja hapa likushangaze. Ni katika kitabu cha Mhubiri.
Kitabu cha Mhubiri. Hii ni mambo ambayo watu hawafundishi makanisani kabisa kabisa kabisa. Kitabu cha Mhubiri kuna kitu inasema hapa. Mimi nilisoma hii kitabu nikashtuka sana mzee. Hii Mhubiri nilisoma nikashtuka sana. Mhubiri 3:19. Maandiko yanasema kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama. Jambo moja linawatukia. Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Yaani vile anavyokufa mwanadamu ndivyo anavyokufa ng'ombe.
Ng'ombe, kuku,
Ndivyo anavyokufa kuku. Hii ni Biblia inasema.
yeah.
Haya, anazidi kusema kwa 19. Naam, wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili. Sikiza 20. Wote huenda mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi na hata mavumbini hurudi tena. Sikiliza swali ambalo Mungu anauliza. Ni nani ajuae kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini? Nani anajua?
Hakuna.
Hii ni kitu watu hawafundishi. Kwa hiyo Mungu anafundisha vile mnyama anavyokufa ndivyo mwanadamu anavyokufa. Sasa swali tunaweza tukajiuliza la haraka. Kama mwanadamu akifa roho yake ameenda mahali pema peponi. Sawa?
Okay.
Yule kuku ambao Omari amechinja hapa saa hii, roho yake imeenda wapi? Maana Biblia inasema wote wana mahali pamoja.
Tunaona inaishia hapo.
Sisi mwanadamu akifa, sisi
Sisi tunaona inaishia hapo. Sisi tunasema mwanadamu ameenda peponi.
na yule kuku amechinjwa saa hii.
In peace. Yule kuku amechinjwa pale, tunaona tu ameenda hewani, yani.
Ameenda wapi?
Sasa hiyo ndio swali tunaweza jiuliza ameenda wapi?
Uhai wake umeenda wapi?
Wapi?
Mbona hatuulizi hivyo?
Moyo wake umeenda wapi? Roho yake imeenda wapi?
Au ameliwa au
Ameliwa na
Sasa akiliwa si tutasema ameenda mahali pema tumboni. Hatuwezi sema ameenda peponi.
yeah. Ah, ah. Na ukimula pia utamtoa, utamweka kwa mchanga.
Ni tumboni ameenda. Utamweka. Kwa hivyo hiyo ni siri ambayo Mungu ameweka. Lakini kanisa hili la Kibabeli ambao Mungu analiita kahaba likachukua hiyo tabia likaweka kanisani.
Yes.
Watu wakajua hivyo. Ndio unaona Catholic inaamini hivyo na makanisa mengine yote wengi asilimia kubwa wanaamini hivyo. Kuna wakati mmoja nani huyu wa kiongozi wa Deliverance anaitwa Mark Kariuki. Wakati mke wake wa kwanza alipokufa, nilikuwa naangalia mazishi, maana ni mhubiri mkubwa Kenya hii. Sasa mahubiri yake aliweka KTN live. Nilikuwa KTN kabisa. Nikaangalia wakati yeye anatoa mambo yake ya mwisho, akasema mimi hata sina haja ya kulia. Sina haja hiyo kwa sababu mke wangu ninajua kwa mbinguni anacheza cheza na malaika. Nikashindwa, ni mhubiri huyu. Anafundisha watu kila Jumapili kanisani. Tena kanisa inaitwa vizuri, jina nzuri, Deliverance Church. Yaani watu wamekombolewa. Alafu unafundisha hivi aje kwamba mke wangu anacheza na malaika mbinguni. Mungu anasema mtu akifa anaenda kaburini kulingana na Zaburi.
Yeah.
Anasema makaburi ndio nyumba zao milele na milele.
Yeah.
Kwa hivyo kanisa hili kahaba likachukua tabia hiyo.
Yeah.
Likachukua huku likaweka watu. Ni tabia ya Babeli. Tabia ya pili ya Babeli. Ukichoka tu unaniambia umechoka.
Ah, no.
Ama kama kuna swali unaingilia tu unasema sijaelewa hapa.
Na nitakuuliza, sitakuuliza.
Hata wewe.
Nitakuuliza tu, nimekuuliza mambo ya kuwa kuku ukichinja uhai wake unaenda wapi? Sisi tukaona uhai wa mwanadamu na uhai wa kuku zote unaenda kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu ndio mwamuzi, si ndivyo?
Kabisa.
Sivyo tunaenda hivyo. Sasa mimi nikiwa na kitu point, mimi niko very sharp kwa hapa iko sawasawa.
Utauliza. Sawa sawa. Barikiwa.
Yeah, asante.
Tabia ya pili ambayo kanisa hili la Kirumi limechukua ya Babeli likaweka katika kanisa.
Tuseme wewe, tuseme ile kanisa wa Babeli, tuseme ni ile kitu lugha inaongeleka Catholic.
Catholic.
Manake makanisa yote yametoka Catholic, iwe ni Methodist, iwe ni Reverend unasema, iwe ni Winners, wote wametoka hapo.
Yeah. Wametoka hapo.
Hilo ndio Babeli, ndio kahaba mkubwa Babeli. Yes, sir.
Sasa tabia ambayo ilikuwa inafanyika na Babeli ya mwanzo ambayo kanisa Katoliki imechukua, tumeona ya kwanza mtu akifa hajakufa, hiyo wamechukua akaweka kanisani.
Yeah.
Ya pili walikuwa wanasherehekea birthday party ya kijana ambaye alikuwa anaitwa Tamuzi.
Tamuz
Tamuzi ni kijana wa mfalme wa kwanza wa Babylon ambaye alikuwa anaitwa Nimrod. Hiyo ni katika kitabu cha Mwanzo.
ndio mwanzo, Nimrod.
Nimrod. Waislamu wanamuita Namruda bin Kanain. Kwa hivyo Nimrod alipokufa walisema alienda kwa jua.
Ah.
Jua. Sasa Wababeli wakaanza kuwa
Nabukadnezar sasa ndio nilikuwa nakuuliza, huyo ndio Waislamu huwa wanaswali siku ya mwisho ya mwezi, wanasema wanataka kumwona au unamuita nani? Kiislamu?
Nimrod,
Nimrod in English, the other no, ni kwa lugha ya Kiislamu ndio wanasema ukiswali ile siku Mwisho wa Ramadhani utamwona Nimrod.
Tamuz.
Yeah, manake alienda mwezini.
Sasa huenda hawajajua ni nani huyo, wanasherehekea tu hawajajua ni nani.
Yeah.
Nimrod alikuwa anapingana na Mungu. Sasa alipokufa akasema ameenda kwa jua, kwa mwezi, kwa jua.
Yeah.
Sasa mke wake siku moja akaanza kwenda nje na watu wengine, akaonekana na mimba.
Yeah.
Hiyo ni historia kabisa inaeleza.
Yeah.
Wababiloni wakamuita wakamwambia, Malikia, taifa la Babiloni ni taifa lenye heshima kubwa dunia nzima, maana linatawala nzima.
Yes.
Salama, linatawala dunia nzima.
Mm-hmm.
Sasa hii mimba umetoa wapi? Na wakati unajua Nimrod alikufa akakuacha huna mume.
Yeah.
Hii ni aibu gani unataka kutuletea?
Mm-hmm.
Mke wake ambaye alikuwa anaitwa Semiramis, mke wa Nimrod anaitwa Semiramis.
So amesema
Na katika jina lingine anaitwa Astorethi. Salama salama.
nzuri.
Astorethi. Ukisoma katika kitabu cha Samueli utapata hiyo majina yameelezwa pale.
Mm-hmm.
Akawadanganya akawaambia, si nyinyi mnajua kabisa mume wangu alipokufa alienda kwa jua? Wakasema tunajua. Nilipokuwa naota jua siku moja, ile miali ilinipiga na nikapata ujauzito, na ndio ujauzito huu mnaona niko nao. Wababeli wakaamini. Maana alitumia njia ya ile, unajua mwanamke anaweza kudanganya danganya hivi.
Professionally. Mm.
Akaamini kabisa, Wababeli wakaamini. Sasa wakasema kwa sababu hiyo tutasubiri huyu mtoto atazaliwa kifalme na tutakuwa tunamwadhimisha kifalme. Wakasubiri, wakasubiri. Kijana akazaliwa tarehe 25 usiku saa 6.
Habari ya wakubwa.
Salama sana.
Ah, mzuri. Ah, vipi kijana?
Yule dadi, habari yako?
Ah, mzuri sana.
Mzima.
Sawa.
Haya.
Mbona unaletea mimi, mbona unaenda?
Ah,
Leta.
Ni sala.
takuja.
Leta, usifanye hivyo, leta.
Takuja dadi.
Leta. Kama unataka ubarikiwe, leta.
Unanijua nitakuja.
Leta, leta uende mguu, leta.
Nitakuja dadi. Haya sawa.
Siogope watu.
Ah, usijali.
Kwani kijana, kwanza hii napanda pikipiki, sitaenda na mguu kwa muda.
Bana, hiyo ni baraka umepata.
Haya sawa dadi.
Na Mungu kule unaenda kutafuta upate zaidi ya hii.
Inshallah usijali.
Sawa?
Pamoja.
Mimi nakujua.
Sema amen.
Amin.
Sawa.
Mimi najua ngajua.
Na ananijua huyu. Kijana niliokoa leo unaona hivi anaenda. Kwa anaenda safi. Nilimtoa kwa shida mwanadamu mimi nasikia huyu. Acha nikwambie pesa. Huyu kijana alikuwa anateseka. Alifanya mtihani wa form 4 2000 and what? 2000 kumbuka. Nafikiri 2014, 2010. Walifanyia wakiwa ndani ya nyumba yangu. Walifanyia private pale Diani Secondary School. Ukijana alipomaliza shule alikuwa anahangaika. Alikuwa anahangaika anakuja hapo kwangu kila usiku. Nikatoka hapa siku moja nikapata rafiki yangu anakaa Mombasa, akaniambia nataka tukutuku yangu nitafutie mtu anaweza kuiangalia na kuitunza. Kamuita huyu kijana. Hapo ndiye alianza maisha yake.
Amina, ni kazi nzuri.
Mpaka leo, mpaka saa hii, mpaka hii pesa ananipa, nafikiri kama hakutoa kwa gari, ametoa kwa tukutuku. Na maisha yake ni wa mudigo wa mwaka.
Yeah. Sasa mtafute siku moja tuketi chini, usivukue umemsaidia hapa kimaisha na akose uzima wa milele.
Uzima wa milele ya sawa. Uja hata saa hii ameona haya kunipatia mbele za watu.
Umtafute siku. Maana
Ndio naona nikasema wacha nikasane anipe, sababu anaona kunipa shilingi 50 mbele za watu anaona aibu. Ndio nikasema sawa sawa.
Ni sawa sawa. Mzee unafuatilia ujumbe huu. Sasa
Ah, mimi nasikia, naelewa.
wakasubiri wa Babeli.
Ehe. Normal.
Kijana huyu akazaliwa tarehe 25 usiku saa 6 mwezi wa 12 Disemba. Na Wababeli wakaanza kusherehekea hiyo kila mwaka.
Wa Babeli.
Wababeli. Ni sherehe ya Kibabeli.
Sheria ya Kibabeli. Hebu tusome kwa kitabu.
Ushahidi ndio huu hapa.
Kwa kitabu gani?
Yeremia 52. Yeremia 52. Omari, wewe ulikataa maombi, bado nakutafuta tu. Usijali. Yeremia 52:31. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evilmerodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda. Kwa hivyo katika hii, maana ilikuwa ni sherehe. Ndio unaona sherehe saa hii dunia nzima. Unaona ikifika sherehe fulani unaona rais amefungulia wafungwa.
Ndio.
Si ati ni ya Kenya, wameiga kibabeli.
Ah, kwa Kibabeli.
Yaani dunia inatawaliwa na ubabeli mpaka saa hii. Wakaiga kiubabeli.
Kibabeli.
Kwa hivyo ilipofika wakati huo mfalme akamfungulia mfungwa tarehe 25 Disemba. Kwa hivyo ni sherehe imekuwepo hata kabla Yesu. Kitabu ya Yeremia kinaandikwa hata kabla Yesu hajazaliwa. Kabla huko nyuma kabisa, kabla Yesu hajazaliwa. Kwa hivyo ni sherehe imekuwepo Lakini kanisa la Catholic ambalo linachukua tabia za Babeli likachukua hiyo likaeka kanisani.
Yeah. Kanisani.
Tukaambiwa ni Yesu alizaliwa
Tarehe 25 Disemba.
Na hakuna mtu uliza maswali. Na ndio sababu unaona kuna watu hata wakizaliwa hiyo tarehe watoto utasikia wameitwa sikukuu. Saa 10:15. Mpaka saa hii wameadapt hiyo na ni sherehe ya Kibabeli.
Wacha nikuulize swali moja. Wacha hapo hapo tu. Sisi Wakristo wakati wote tukienda katika nyumba ya Mungu kumwabudu Mungu, watu wanasema na watu wanafundishwa ulimwengu mzima, sikuwa ni Kenya peke yake. 25 Disemba tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo huwa tuende na mapatano ya Biblia ama na neno vile linavyosema, tunaenda kinyume na neno
kabisa. Hiyo ni kwenda kinyume na neno. Maana neno alisemi Neno alisemi hivyo.
Hata hiyo mimi najua hivyo.
Na ni vile sina katekisimu hapa, ningekuonyesha vile wanataja kabisa. Hata katekisimu ya nini, kuna kitabu kinaitwa Hatua 50 za Imani la kanisa la Methodist. Nilikapata huko Meru na nikakatafuta nikapata ya Kiswahili. Nilishika hiyo neno kanaitwa Matagaria 50 sijui ya kanisa.
Aha.
Hatua 50 ka blue hivi.
Yeah.
Kanasema katika page ya 107. Kanasema tarehe 25 Christmas
Utafutie hiyo kitabu. Pastor, hata ukienda kwenu, hata ukienda kuhubiri kwengine, nitafutie hiyo kitabu, kama ni ya Kimeru, kama ni ya Kizungu, kama iko hata Matagaria.
ni tarehe ambayo Yesu alizaliwa. Ya Kimeru ipo. Ndio iko kwa wingi.
Ehe.
Hata ngoja tunaweza angalia, ngoja nitapiga simu nione kama mtu anaweza, ikipatikana unaweza wekea hata kwa posta ukapata hapa.
Nitafutie.
Matagari 50. Ya Methodist.
Yes.
Kanasema hiyo tarehe 25 Disemba Christmas tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini hakuna andiko amepeana.
Hakuna.
Na dunia nzima wamejua hivyo vile umesema. Dunia nzima. Hata mimi nimesherehekea sana kabla sijaanza kusoma Biblia. Nimesherehekea, hata nilikuwa nacheza gitaa kabisa. Tunaimba, tunakariri mafungu kuzaliwa hivyo. Na tunajua hivyo. Na hata tutaambiwa Biblia inasema, lakini hakuna mtu amewahi uliza, Pastor, hiyo ni kitabu gani kinasema hivyo? Hakuna. Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba.
Yes.
Kwa sababu gani? Mfano, tuchukue mfano. Ukisoma katika kitabu cha Luka, hii Biblia bado ni mpya, ndio unaona inanisumbua kufungua kidogo kidogo. Luka 1:26. Salama sana.
Nzuri.
Luka 1:26 inasema mwezi wa sita. Kuna vitu nataka niweke.
Luka.
Ni Luka 1:26, 1:26. Kuna vitu nataka niweke ndani yenu alafu mubaki mkijiuliza maswali.
Yeah.
1:26 inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita.
Wa sita.
Malaika ndio ametumwa kwenda Galilaya kwa Mariamu.
Galilaya.
Hiyo habari yote hata nikiachia hapo habari tunaijua.
Kama yeah.
Unajua utapata mimba utazaa mtoto. Malaika anapomwambia Mariamu anamwambia hivi, tazama utashika mimba. Sio umeshika mimba.
Utashika mimba.
Utashika. Sasa kitu moja ambacho Biblia iko silent hapo. Hatukujua alishika wakati gani, ni baada ya malaika kuondoka
Roka ama alishika saini.
ama ni alishika saa hiyo ama ni alishika baada ya miaka 10, hatujui. Biblia iko silent kabisa, imenyamaza.
Yes.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mwezi wa sita huu ambao unazungumziwa hapa si mwezi wa sita wa June huu ambao tuko nao. Hapana, ni mwezi wa sita wa nini? Angalia hapa verse 36. Hapo hapo tu. Tumetoka 26 verse 36.
But 6.
Malaika anamwambia Mariamu hivi, tena tazama jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake. Kwa hivyo malaika anazungumzia mwezi wa sita wa mimba ya nani? Ya Yohana, ambao katika Elizabeti, ambao hatujaambiwa ni mwezi gani.
Ya Yohana. Elizabeth.
Hatujaambiwa. Sasa tuseme mfano. Mfano, acha nisome andiko hili alafu niweke huu mfano katika kitabu cha Waebrania 2:14. Mfano, tusome ile andiko alafu niweke. Basi 2:14, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye ambaye ni Kristo vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatoi asili ya malaika.
Huyu ni Yesu anazungumziwa. Hatoi asili ya nani? Ya malaika.
Ya malaika,
Ila atoa asili ya mzao wa Ibrahimu. Kwa hivyo anatoa uzao, yani alipozaliwa alizaliwa kama mwanadamu.
mwanadamu,
Sasa swali tunaweza jiuliza, mwanadamu huzaliwa akiwa na miezi ngapi katika tumbo la mama yake? Si ni miezi 9?
9 months.
Sasa tuseme mfano ule mwezi wa 6 ambao malaika alienda kwa Mariamu ni mwezi wa 6 huu Juni.
Yes.
Tuhesabu miezi 6, miezi 9 itakuwa itafika wapi?
Yeah.
Ni kitu mwezi wa 3.
Wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12, Januari wa tatu.
Wa kwanza alafu Februari
Ndio nafika mwezi wa tisa itakuwa mwezi wa nne.
mwezi wa 4.
Wa nne.
Unaona itakuwa mahali hapo.
April, yeah.
Na hatujaambiwa.
Kwa hivyo hii sikukuu ya mwezi wa nne huwa iko sawa hiyo.
Ndio sawa.
Hiyo sasa ni ya kufa kwa Yesu. Ya Pasaka.
Na ndio alizaliwa.
Na Pasaka na ndio alizaliwa.
Sasa unajua hatujui, hiyo ni kukisia tunakisia.
Ya, sasa hiyo tukihesabu.
Hiyo tunaweza kuweka.
Suppose tuchukue kwamba Juni ni Juni.
Suppose according the Bible what it says ni June.
Itaanguka hapo.
Ataanguka wapi?
Hapo.
Mwezi wa nne.
Lakini tukiangalia katika maandiko Mungu hajafunua ilikuwa tarehe ngapi.
Ah ah. Ah ah.
Kwa hivyo ni haki sisi kuanza kusherehekea kusema Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba kulingana na Biblia.
No, no, no. Sasa hiyo tunamuudhi Mungu hiyo.
Tutakuwa tunamuudhi Mungu kabisa. Maana Mungu hajasema hiyo sherehe isherekee. Yesu anasema heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Na anasema tusherekee kifo chake, sio kuzaliwa kwake.
Yes.
Na mahali popote ambapo birthday imefanyika katika Biblia, watu walikuwa wanakufa.
Yes.
Mfano, wakati Herode anafanya birthday yake, nani alikufa? Mtumishi wa Mungu Yohana alikatwa kichwa.
Kichwa hiyo.
Yohana Mbatizaji katika birthday.
Yeah.
Kwa hiyo birthday, okay, mtu sitaambia watu wasisherekee.
Ah ah, hiyo ni
Lakini biblically ukiangalia ile kitu ambayo inaambatana nayo ni kitu ambayo hairidhishi Mungu, haimpendezi Mungu. Kwa hivyo tunafaa kuangalia vile Mungu alivyosema.
Haipendezi Mungu. Amesema.
Kwa hivyo Catholic wakachukua tabia ya Babeli, Tamuzi akazaliwa.
Babeli wakawa ka
Tamuzi anaitwa Tamuzi.
Tamuzi ambao ni Norman.
Sasa Tamuzi wakasema ndio Yesu.
Norman huyo
Ni mtoto wa Nimrod.
Nimrod.
Sasa Nimrod, Catholic ilipochukua ikasema Nimrod ndio Joseph.
Nimrod. Joseph.
Semiramis ndio Maria na Tamuzi ndio Yesu.
Yes.
Na ndio sababu unaona huwa wanachora picha wanasema the Holy Family. Ukiangalia picha nyingi utaona the Holy Family, unaona kama mwanaume na katoto, kingine kamejihurumia.
Watoto.
Yaani picha za ajabu ajabu.
Yes.
Maana hiyo ni familia ya Kibabeli, sio ya Biblia. Hiyo ni tabia ya pili. Tabia ya tatu. Tabia ya tatu. Nimesema nazungumza tu kwa uchache. Ile DVD imeeleza mambo mengi sana.
Yes.
Tabia ya tatu ya Babeli, walikuwa na tabia ya kuvunja amri ya pili ya Mungu. Amri ya pili ya Mungu inasemaje? Sikiliza. Maana Babeli ilipokuwa, maana Babeli iko into three phases. Phase ya kwanza ni Babeli ya Nimrod. Phase ya pili ni Babeli ya Nebukadneza, na phase ya tatu ni Babeli ya kiroho ambayo ni hii tunazungumzia kanisa Katoliki. Sasa katika amri za Mungu imevunja amri za ilikuwa na tabia kuvunja amri ya pili ya Mungu. Amri ya kwanza ya Mungu ni gani? Ukisoma Kutoka Exodus chapter 20 verse 3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ndio amri ya kwanza.
Kwanza
Amri ya pili, Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho. Yani amri ya pili Mungu amekataza kufanya nini? Kuchonga masanamu na kuiabudu na kuisujudia.
masanamu.
Mungu amekataa. Lakini
Kama ile Wahindi wali ni Wahindi au ni akina nani?
Wahindi.
Wahindi, hata Catholic, hata hii Catholic iko hapa.
Catholic, eh.
Ukienda huko utapata masanamu yamejaa huko ndani.
Ndiye na muti huo.
Sanamu kubwa, hata kuna sanamu kubwa huwa wanapokea sana. Wanatoka huku wanaenda huku, si wanatoa sanamu huko
Wakati wa wanasema ni njia ya msalaba.
yeah.
Wanaweza zunguka huku wakati wa Pasaka, wanaenda huku wanazunguka hivi.
Yeah.
Kwa hivyo amri ya pili Mungu amesema usifanye sanamu ya kuchonga.
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah. Kabisa.
Babeli. Wakati Nebukadneza amesimama katika kiti chake, aliamrisha watu watengeneze sanamu. Ukisoma Daniel chapter 3.
Yes.
Sanamu ambayo ilikuwa kubwa, na hiyo sanamu ilikuwa ya dhahabu. Akasema hiyo sanamu lazima watu wote wakati mtasikia sauti ya panda, filimbi na nini, musujudie hiyo sanamu.
Kabisa.
Watu wa Mungu wakasujudia isipokuwa vijana watatu: Hanania, Mishaeli na Azaria.
Watatu. Ania, Israel,
Hayo ndio majina yao.
yeah.
Najua ulikuwa una expect nitaje Shadrach, Meshach na Abednego.
Ah,
Shadrach, Meshach na Abednego ni majina waliopewa wakati walichukuliwa mateka katika nchi ya Babeli, ambao ni majina ya miungu.
Babeli.
Ndio unaona saa hii mtu ambaye amejua ukweli, singependekeza mtu kuita mtoto wake Shadrach.
ama Meshach ama Abednego. Baada ya kujua. Unajua watu wanachukua tu Biblia wanasema tu, bora iko kwa Biblia, wanaita hivyo.
Yeah.
Bora iko wanaita hivyo.
Yeah.
Mimi nimetembea kwa muda lakini sijasikia mtu anaitwa Goliathi.
Ala.
Maana watu wanajua Goliathi alikuwa mtu mbaya.
Mbaya.
Lakini watu wengine wanachukua tu Biblia wanaona, Shadrach Meshach walikataa kuinamia sanamu. Kwa hiyo mtoto wangu nitamuita Shadrach. Bila kujua hiyo jina ni jina la miungu ya Babeli.
La Babeli.
Shadrach, Meshach na Abednego. Majina yao ni Hanania, Mishaeli na Azaria. Ndio majina yao kamili.
Hebu niandikie mahali hiyo majina nitaenda kuitazama.
Ni tutaangalia tu kwa kitabu, kwa Biblia.
Biblia gani?
Daniel chapter 3.
Ah, Daniel.
Hata kuanzia Daniel chapter 1 imeeleza tu.
Hata ile karatasi.
Daniel chapter 3.
Ukianzia Daniel chapter 1 imeeleza vile walitolewa mateka, Danieli akapatiwa jina la Belteshaza. Huyo ni mungu wa Babeli.
Yeah.
Hao wengine Anania akaitwa Shadrach.
Shadrach.
Hivyo yameeleza katika Daniel chapter 1. Yameeleza hapa kabisa.
Yes. Daniel chapter.
Hata hiyo niko na ile karatasi kubwa hivi imepikwa hizo mapicha.
Na uniletee hiyo picha siku nyingine, ulete kesho ndio tuweke hapa tufundishe watu wakiona vizuri.
Hata ngoja nitakule, lakini niko sina Biblia kama hii.
Angalia.
Yangu nilipatia ule Jaluo pale akachoma.
Hii Jaluo gani?
Huyu Kamido.
Huyu kapelekwa hapo, kaweka hapo
Alienda kanyang'anywa na Waislamu huko.
Oh.
hotelini kachomwa.
We lete hizo picha kesho tutumie. Mimi nitakuja hapa, tutaziweka hapa.
Niko nayo hapa.
Mzee utaturuhusu, tutaziweka hapa.
Hakuna shida. Ni yeye, ni kwanza ni yeye.
Tufundishe mtu akipita hapa aone.
Hapa ni yeye ndio na control hapa, sio kwangu hapa ni huyu.
Huyu yeyote akipita pale atakuwa anaona hizo picha hapa.
Sasa si watapasua pasua.
Si tuko hapa wenyewe.
Nilipewa hapa. Kulikuwa na hii kanisa iko hapa.
Maana itakuwa vizuri nikieleza ukiona.
Mm. Yeah.
Oh.
Maana ni Mungu ameeleza.
Labda zile picha upige zikuwe kubwa kwa kuwa karatasi.
Hata kama ni ndogo hivi tu haina shida.
Oh.
Mhm.
Sasa haya waliposema hivyo akaweka vijana watatu Anania, Mishaeli na Azaria wakakataa kuinamia sanamu.
Yes.
Na mfalme Nebukadneza akawatupa katika tanuru ya moto, lakini Mungu akakuja akawaokoa.
Kabisa.
Kwa hivyo walikuwa na tabia ya kuvunja amri ya pili ya Mungu ambaye anasema usitengeneze sanamu ya kuchonga.
Unachonga?
Sasa evidence iko wapi ya kuonyesha kanisa Katoliki ni Babeli ya kiroho?
Eh.
Evidence. Hii kitabu kinaitwa Tumshangilie Bwana.
Hii ni Catholic hii.
Kinaitwa Tumshangilie Bwana, Kanisa Katoliki Kenya. Mwandishi anaitwa, nataka nifike hapo, anaitwa Ndingi Mwana Nzeki, mwenye amekufa juzi marehemu.
Yeah.
Ndiye ameandika hiki kitabu.
It's
Hiki. Sasa ushahidi uko wapi kwamba amri ya pili iliondolewa katika kanisa hili la Katoliki? Kanuni za Kikristo. Amri, karibu brother. Karibu, karibu usikize. Amri 10 za Mungu. Na kwa kweli ukiangalia ziko 10. Na amekunukulia andiko amekuwekea hapo Kutoka 20:6. Kwa hivyo wewe ukiangalia utaona simetolewa katika Kutoka 20. Wewe hauna muda wa kusoma Biblia, unaona si ni father tena alikuwa kibishop na ametuwekea, kwa hivyo iko sahihi. Lakini sasa tuangalie iko sahihi kivipi? Amri ya kwanza inasema hivi, usiabudu miungu mingine. Wacha nifungue hii, tunasoma moja kwa moja pamoja na hii. Nafikiri hivyo itakuwa vizuri. Kutoka 20. Kutoka 20. Nasema amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya kwanza katika kanisa Katoliki inasema usiabudu miungu mingine. Si wamepata hapo? Hapo wamepata. Hata kama Kiswahili kimepita kando kidogo.
Kiswahili hapo imepitana
Lakini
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 wamepata.
wamegeuza Kiswahili hapa.
iko sawa.
Lakini wamepata usiabudu miungu wengine. Wamepata hapo.
Sawa.
Kiswahili tu.
Mm.
Amri ya pili katika Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani. Hiyo ni amri ya pili. Usifanye sanamu ya kuchonga. Amri ya pili katika kanisa Katoliki inasema usilitaje bure jina la Mungu wako. Ndio hiyo hapo.
Wameruka.
Unaona?
Wameruka.
Wameruka hapa.
Wameruka. Na hii ambayo ni ya pili ndio ya tatu katika Biblia. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ndio amri ya tatu. Amri ya nne katika Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Amri ya nne katika kitabu cha Katekisimu inasema waheshimu baba na mama yako. Unaona? Aya, amri ya kusema ya mambo ya kuabudu, amri ya tatu katika Katekisimu inasema shika kitakatifu siku ya Mungu. Hawajasema ni kitu gani hiyo kinashikwa na hiyo siku ya Mungu ni gani. Biblia Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Yeye anasema vitu vyake. Sasa kwa nini ya pili imeondolewa? Na kweli tukiona hatujaona ya pili katika Katoliki. Lakini ukiangalia unaona ni 10. Nini ilifanyika? Walichukua amri ya 10 wakaigawa mara mbili. Amri ya 10 hapa inasema Ya 9 inasema usitamani mwanamke asiye mke wako. Amri ya 10 inasema usitamani mali ya mtu mwingine. Lakini katika Biblia
Amri ya 10.
Amri ya 9 inasema ya Biblia inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Ndio amri ya 9. Amri ya 10 inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Kwa hivyo amri ya 10 ndio Mungu amesema usitamani.
Hiyo ndiyo imegawanywa.
Ndio walikuja wakagawa.
Kutoka hivi kitabu Kutoka. Na ile nyingine na wale watatu ni Daniel.
Daniel, nitakuandikia. Hata usikuwe na wasiwasi, nitakuandikia mzee wangu. Kwa hivyo hii inakuja kudhibitisha kwamba madai ambao tunazungumza kanisa Katoliki ndio kahaba mkuu ambao Mungu amezungumza inajaa hapo. Na ndio sababu unaona wenyewe ndio walibadilisha, yani wamebadilisha kila kitu. Kwa hivyo wakachukua tabia za Babeli wakajiweka. Sasa Mungu anapozungumza, unajua imelete na ile swali lako la kwanza.
Ndio.
Hii yote imeletwa.
Imekuja na hiyo na hiyo sasa mlolongo wote unaletwa na ile hiyo tumesoma kwa Isaya 56.
56. Sasa Mungu anapowaita, anaposema makuhani wake, anazungumzia makuhani wa kanisa Katoliki na watoto wake. Kwa sababu gani? Mungu anasema hivi katika kitabu cha Ezekieli. Mimi hupenda kusoma nikipeana reference. Ezekieli 16 verse 44. Anasema, tazama kila mtu atumie mithali, atatumia mithali hii kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Like mother like daughter. Sasa utajuaje watoto wa kanisa Katoliki? Kitu cha kufanya ni kuangalia mama. Uangalie mama, ukishaona tabia za mama, angalia kama mtoto ako nazo. Ukiona mtoto ako nazo, unajua huyu ni wake.
Wake.
Ya kwanza, mama anasherehekea Christmas. Watoto wanasherehekea Christmas?
Yes.
Winners Chapel wanasherehekea, Redeemed wanasherehekea, Jeshi la Wokovu wanasherehekea.
Wanasherehekea, Methodist
Kwa hivyo hao wote wanabaki ni watoto wa nani? Wa Catholic.
Wa Catholic.
Na tutaona hukumu ambayo Mungu anapeana kwa watoto sasa. Wanaingia pale. Ya pili, mama amekataa kushika amri ya 4 ya Sabato. Maana hapo ndio swali lako limetoka. Mama amekataa kushika ya 4 ya Sabato.
amri ya
Je, watoto wamekataa kushika? Hata kama watasema mama hajaokoka. Ndio nisikia mwingine anasema Catholic hawajaokoka. Hawa hata hawaongei kwa lugha, hawana roho. Sasa tutajuaje? Ni kuangalia mtoto. Jeshi la Wokovu wanashika amri ya 4? Hapana.
Hapana.
Unajua huko ndio nilizaliwa. Redeemed? Hapana.
Hapana.
Methodist? Hapana.
Hapana.
Winners Chapel? Hapana.
Hapana.
Mokorino? Hapana. Kwa hivyo anabaki ni mtoto wa nani? Hata Muislamu anabaki ni mtoto wa Catholic.
Wa Catholic.
Kwa hivyo ni kuangalia tabia za mama. Like mother, like daughter.
Daughter.
Sasa hukumu ya Mungu iko wapi? Ndio nifanye conclusion, uulize swali lingine ama kama utaweka pale.
Tuendelee na nyingine.
Maana lazima conclusion ikuwepo. Wale ambao hawashiki Sabato, ndio ilikuwa swali. Wako upande gani?
Wapi?
Mungu anasema hivi. Maana tumeona hawa ni watoto wa mama kahaba. Mungu anasema katika kitabu cha Hosea, Hosea 2 kuanzia mstari wake ni wa 2.
Aha.
Mungu anapozungumzia kuhusu kanisa hili anasema, msihini mama yenu.
Jambo.
Habari, salama salama.
Jambo jambo.
Ah, njoo mzee.
Oh, nataka mimi. Ngoja. Ngoja kidogo. Abedi, nitie Nzomo hapo. Tafadhali mwambie Nzomo akuje. Dakika moja kaka, ingia hapo tu. Kaeni hapo.
Anasema kuna kikao eh?
Aha.
Kuna kikao unaenda. Sawa, acha tumalizie hapa. Ama anasema msihini mama yenu, msihini kwa maana yeye si mke wangu wala mimi si mume wake, na ayaweke mbali mambo ya uasherati wake yasiwe mbele ya uso wangu.
Yeah, tuendelee tu hapo. Yes.
Fungu la 4 anasema hivi, naam sitawa.
Nzomo, njoo hapa, njoo. Njoo nyundi nakuita. Njoo. Nana na ndo ame ndo tena na mwenye ngili na maana hata 2500. Nena na mazo. Ikabo bizinyo kana ndena mo. Benga na mo.
Fungu la 4 Mungu anasema hivi, anatoa hukumu, anasema naam. Maana si anasema mama yake ambaye ni Catholic anaangamia.
Yeah.
Anasema naam, sitawaonea rehema watoto wake, kwa maana ni watoto wa uzinzi. Kwa hivyo Mungu ataangamiza mama na watoto kwa sababu walikataa kusikia sauti ya mama, ya Mungu, wakafuatana na mama.
Sauti ya Mungu na sauti ya baba.
Mungu anasema sitawaonea rehema watoto wake.
Kwa hivyo sisi tutaenda jehanamu.
Ah, sio tutaenda
Yes.
tukiamua kumfuata Mungu.
Tukisha ngoja.
Wajua sasa sisi ni Wakristo. Na Wakristo ile njia tunafuata zile njia zilifanywa Babeli. Babeli ni kanisa la Catholic. Na ndio hizo tunasofanya. Ndio tunafuata nyao za nani? Za mama yetu.
Za mama.
You see?
Kwa hivyo msipotubu.
Maana yake mama yangu akiwa mwizi, akiwa anashika kuku za watu, anachinja, na mimi nashika kuku za watu pale nyumbani nachinja.
Mko kikapu kimoja.
Niko kapumu.
Kwa hivyo
So sasa Mkristo yoyote ni abadilishe mawazo yake na asome kitabu hicho cha Mungu vile kinamwambia, ndiye ajua ataenda kwa nani, ndiye aweze kukutana na muumba wake Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Ni kweli?
Kabisa.
Sasa hiyo ndio swali langu nilikuwa nataka nijue.
Na umeelewa?
Nikiwa ninaabudu, nikiwa naenda kanisani, nikiwa naenda kutafuta neno, hata nikienda kuhubiriwa pale, nijue mimi I'm not belonging to the people, I'm listening to them.
Salamu. Sasa kuna kitu Mungu anakuambia.
Ndio nasema sasa, ndio nikuje nikienda vile nijue why should I go to listen to these people.
Kuna kitu
Nikisema na waamuzi, wewe sema tu, soma kwa kitabu.
Sasa Mungu anasema baada ya kusikia hii yote, Ufunuo 18:4 anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake.
Soma kwa yeah.
Kwa hivyo Mungu anasema wakati tumesikia, ni sauti ya Mungu ambayo anazungumza nasi.
Sasa tena hiyo sasa kitu chochote tunakuwa tunaongea kuhusu Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Hatuongei kuhusu wewe Kavoga.
Naam.
Hatuongei kuhusu nini Kasina. Tunaongea neno ambao limetufanya mioyo yetu iwe na bujujika na mioyo yetu iwe napendezwa.
Yeah.
Ndio hilo tunataka tulifahamu na tulitende na tulifuate.
Na tulifuata.
Sawa. Sasa hiyo ndio nilikuwa nakwambia, nilikuwa natafuta hiyo na nijue mimi ni Mkristo, nasema I'm a Christian.
Naam.
Nampenda Mungu na mcha Mungu. Mimi ni mcha Mungu, nasema hivyo. Mimi namwamini Mungu. Sasa namwamini Mungu, siku ile atakuja, maanake unaambiwa kuna kanisa atakuja kuchukua. Ni kanisa gani atakuja kuchukua duniani? Am I belong to that church? Ile Mungu atakuja
Kuchukua.
kupiki. Am I among them? Kama wale kama wakati wale wasichana walienda na zilikuwa zinaitwa nini, kadiri zile taa.
The 10, 10, 10, 1, 10 candles.
Sawa. Wakati Mungu alikuja kwa harusi, Yesu Kristo alikuja kwa harusi, waliingia ama hawakuingia? Walikuwa wana taa kuingia. Je, na mimi nitakuwa na taa yangu inaweza kuniruhusu simple the simple niingie katika nyumba ile Mungu atakuwa yuko? That's only hiyo ndio kitu we have to look for it.
Yeah.
The day hata kama nitakufa, kula kufa wanaambiwa unaenda kaburini, ni nyumba yako, maisha yako ndio utaenda kuishi pale. Nyumba ya hapa duniani wacha hizi tunalala, lakini kuna nyumba yetu tunalala ya mwisho.
Kabisa.
Brother, kuna hii nani Yesu alisema, let no one put in assembly on the first day, not until the day you come back.
Sasa
You know the first day is what? Sunday.
Huyu bwana amebatizwa, lakini sijui nini bado huwa inambeba pale, sijajua. Amesikia ukweli wote pale. Ndio unaona nikikaa hapa mara nyingi tu, hata nikiwa pale nikizungumza na Waislamu, yeye hupenda kukaribia pale kusikiza. Sasa sijajua nini huwa ina
Okay, no, I wanted you to bring that thing here. Okay, whatever.
we are going there.
Let no person.
Sasa fanya hivi, wacha tu aulize maswali alafu huko tutakava.
Ah, mimi okay, nilikuwa nafanya ku answer, eh?
Tukifika
Hebu niandike, nataka kitabu.
Let no one.
Okay, sawa.
Mzee umeenda?
Hadi kwa kazi fundi wa saa ni kama Kaimosi. Kitabu za umesema ni Daniel, ndio nitapata vijana watatu, alafu amri 10, Exodus, amri 10, alafu Mwenyezi Mungu alisema nini aliyo na hii tunasherehekea 25 kitabu hiyo sawa.
Majina ya wale vijana. Na amri 10. Exodus. Exodus.
Tunasherehekea 25.
Nikuletee kesho ama maana saa hii sina kalamu hapa.
Utaniletea kesho.
Nitakuletea.
Mimi nilikuwa nataka nikupe homework na mimi sasa nibaki na homework.
Yeah. Kabisa.
Bila vitabu nikifika mimi na Biblia kama hii, lakini yangu ni kubwa, it's a big. Ile Biblia kubwa. Ni Biblia ya Old Testament. All the vitabu viko ndani na hiyo nasoma. Na Qur'ani hizi, Qur'ani si Sio ile kubwa, hii kama hii. Kama hii. Lakini sasa nasema kwani si hao tunasoma hivi. The books tuseme sisi hapa tunatoa kitabu kama hivyo tunasema. Hii haya yao ndio huwa inanichanganya. Sasa mbona sijaona imeandikwa haya fulani? Yaani sasa kama Biblia tunasema tunasoma Yohana.
Yohana 1.
Yao hii hivi ni hii haya wanasema ni kitabu sasa la Petro, Biblia hakuna.
Hakuna. Korani ni kitabu kimoja kiko na chapters 114.
114.
Hivyo tu.
They don't have like Zaburi.
Hapana. Ile kitu iko wako na sura na sura ya vitu kama Suratul Fatiha ni sura ya ufunguzi, Suratul Bakara ni sura ya ng'ombe wa manjano wa kike.
Surati ya Mariam, surati ya Majini.
Sasa hivyo tu, sura ya majini, sura ya nyuki, sura ya buibui, sura ya milima, hivyo wako nayo.
Kwa sababu ndio huwa inanishangaza. Thank you for delivering the word of God to us and for knowing us today from today.
Asante sana. Amina. Unaweza kuwa na swali lingine ama uko sawa?
Hiyo sasa niko sawa na nashukuru sana na Mungu akubariki na uwape watu neno la Mungu wapate kutoka kwa giza wakaenda kwa nuru.
Tunashukuru. Amina. Asante sana. Asante.